Tunatoa maneno ya shukrani katika wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Rais, sisi ukiangalia wilaya yetu ya Pangani, mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji ni bahari. Wazee wetu asilimia kubwa ni wavuvi. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Bakari Vishada hapa Pangani. Ameandika bodaboda yake kwamba bila ya nyenzo hutoki. Wavuvi wa wilaya yetu ya Pangani kwa muda mrefu hawakunufaika na hii bahari. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan pekee leo natupatia maboti kwa wazee wetu, wanaenda kunufaika na fursa ya bahari. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nikueleze Mheshimiwa Rais, mradi huu haujawasaidia tu wazee wetu, lakini umesaidia na familia zetu kuhakikisha zinapata uchumi. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Nikushukuru sana. Umempa dada yangu Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Waziri. Amechaguliwa kwa muda mfupi, alishafika. Ulega alikuja kipindi hicho, lakini dada kwa muda mfupi anatueleza Mheshimiwa Rais, pamoja na boti ambazo umetupa, tuna fursa za uvuvi wa dagaa, tunakwenda kujengewa soko la kimataifa. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Rais. Mheshimiwa Rais, maeneo ya huku ya pwani tulichelewa kuwekeza katika swala zima la elimu. Nilipokuwa mbunge wa jimbo la Pangani, moja ya ajenda yangu kuu ilikuwa swala zima la elimu. Mheshimiwa Rais, naingia katika jimbo hili tulikuwa na shule mbili tu za serikali. Tulikuwa na shule Kilimangwidu, tulikuwa na shule Funguni, nayo zilikuwa magodown ya mkonge. Mheshimiwa Rais, umeingia kwa muda mfupi, sisi tuna kata 14, kata 10 zina shule za sekondari. Piga makofi mengi sana. Hatujajenga shule tu majengo. Mimi naamini Mheshimiwa Rais, kupitia elimu, mtoto wa mama ntilie kupitia elimu anaweza kuwa daktari bingwa katika taifa hili. Naamini katika nafsi yangu, mtoto wa mkata mkonge anaweza kuwa mkurugenzi katika taifa hili. Mheshimiwa Rais, tulianzisha kampeni inaitwa Niache Nisome Pangani na Nitegemea. Miaka mitatu mfululizo tuliongoza mkoa wa Tanga. Piga makofi mengi sana kwa Rais. Ukiangalia taasisi nyingi za serikali Pangani hatukuwepo Mheshimiwa Rais kwa sababu ya elimu. Lakini leo naongea kwa kujiamini, hadi mkurugenzi wa Baraza la Taifa NECTA anatokea katika wilaya yetu ya Pangani. Kazi kubwa na nzuri uliyoifanya Mheshimiwa Rais. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, kupitia elimu leo vijana wetu wana confidence, hata wakija watalii wanajua sometime photocopy together ipo vizuri Kiingereza. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, sisi wilaya yetu katika swala la umeme kazi tumeshamaliza, vijiji vyote vina umeme. Hivi tukupe nini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika kila nyanja za huduma za kijamii Mheshimiwa Rais, tumejipanga vizuri kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Sisi mambo yetu machache ambalo kama ombi na ndio mkakati wa wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Rais, ukiangalia katika taifa, pamoja na fursa za ufugaji, lakini hatuna bandari ya mifugo. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, eneo la Mkwaja sisi bandari yetu imeshaasimiwa. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, Wizara ya Uvuvi ione haja ya kuanzisha bandari ya mifugo katika wilaya yetu ya Pangani. Yapo machache, mengi yameshafanyiwa kazi, lakini kubwa ambalo changamoto iliyokuwa ikitutesa sana hasa kwa mama zetu na vijana wetu ilikuwa mikopo umiza Mheshimiwa Rais katika hii jamii. Mheshimiwa Rais, huko nyuma mikopo mingi ilikuwa ikitolewa kwa wenye sura, usipokuwa na sura upewi. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ulivyoingia umestopisha mikopo. Leo vijana wako wa bodaboda wote wamepata mabodaboda kupitia halmashauri ya wilaya yetu ya Pangani. Kupitia mikopo, wa mama, wajasiriamali, majeshi ya mama wote wamepata mkopo. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Umefanya jambo kubwa, umefanya jambo zuri.
Leo umewezesha mama zetu, umewezesha vijana zetu, mambo yetu Pangani mambo ni bam bam. Mwisho wa kumalizia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nataka nikutie moyo. Tunatambua mwezi Oktoba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Toa hofu, usiogope, Watanzania wanakupenda. Wanakupenda kwa sababu umefanya kazi. Umefanya kazi yenye kuonekana. Mimi hizi kazi wilaya hii ilikuwa tangu ukoloni, wilaya za mwanzo. Hii miradi mikubwa, mimi sikuwahi kuona mradi wa zaidi ya milioni 500. Hapa Pangani tunazungumza mabilioni. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nikupe sifa ya pili Mheshimiwa Rais. Hii watu hawaizungumzi sana. Si tu kwa kujenga miradi, Mheshimiwa Rais, unakwenda kupata kura nyingi kwenye eneo la pili, una utu, una utulivu Mheshimiwa Rais wangu. Una huruma kwa Watanzania katika kuhakikisha wanapata haki zao. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Rais. Ezra inasema inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu, sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe rais wetu. Asante sana na Mungu awabariki sana Pangani.
Naomba.